Huenda ikawa ni historia nyingine kwa Tanzania. Hii ni baada ya Zanzibar na Tanzania bara kuonekana kwenye video ya wimbo mpya wa mkali wa pop kutoka Uingereza Ed Sheeran unaoitwa Put It All On Me aliyomshirikisha Ramai. Video hiyo imeongozwa na Jason Koenig na kuchukuliwa sehemu 17 tofauti za dunia. Kwenye video hiyo inaonyesha wanandoa kutoka sehemu mbalimbali wakicheza na kufurahi maisha pamoja. Tanzania ni miongoni mwa sehemu zilizobahatika kutoa kapo mbili. Ya kwanza ni kutoka visiwani Zanzibar. Hii ni kapo ya Nasri na Hadija ambao walifunga ndoa mwaka 2009. Walikutana wakati Hadija anacheza baada ya Ramadhani, wakapendana hadi sasa wamebahatika kupata familia. Lakini kapo ya pili ni ya Esther na David kutoka Tanzania bara, ingawa mkoa waliotokea haujatajwa. Esther ni mlemavu na kama unavyomuona akiwa mwenye furaha na mume wake David wakicheza kwa pamoja. Put It On Me ni wimbo unaopatikana kwenye albamu ya 4 ya Ed Sheeran inayoitwa Number 6 Collaboration Project. Hadi sasa video ya wimbo huo ina watazamaji milioni 8 kwenye mtandao wa YouTube na ni miongoni mwa nyimbo zinazosikilizwa sana ulimwenguni kote. Ed Sheeran ni miongoni mwa wasanii wanaofuatiliwa na watu wengi duniani kote. Hii itasaidia kuitangaza Tanzania na huenda ikaongeza kitu kikubwa kwenye utalii na biashara. Lakini hii inakuwa si mara ya kwanza kwa Tanzania kuonekana kwenye video za wasanii kutoka Ulaya na Marekani. Miezi michache iliyopita mwaka huu, msanii wa pop kutoka Marekani Beyonce alitumia mlima Kilimanjaro kwenye video ya wimbo unaoitwa Spirit unaopatikana kwenye albamu ya The Lion King The Gift. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili iwafikie watu wengi zaidi na tuendelee kufurahi kwa pamoja, kwa sababu huku kuna madini kibao.